Ibana, iko wazi, karibu sana. Hii ni Meru24 Channel, kamati ya maadili. Hii ni sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko, mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha Sniper babalao. Tupo wote katika kamati hii ya maadili, na yeye ndiye mwenyekiti na mimi ni mwasilishaji. Moja kwa moja ni kupeleke kwenye pointi husika. Ibana, leo kupitia kamati ya maadili bwana, tunazidi kukumbushwa kwenye masuala ya mavazi, na wakati mwingine pia tuyaheshimu mavazi bwana. Si unavaa nguo yako ya kulalia alafu unaenda nayo mtaani, barabarani, kwenye shughuli zako, unatembea nayo tu bila uoga wowote. Huko pia sometimes ni kujishusha hadhi, lakini pia ni kumkosea Mungu. Sasa akaja mpaka akatoa mifano miwili mitatu. Huwezi kumuona padre amevaa hovyo hovyo, ama huwezi kumuona mtu ambaye ana heshima zake anaenda ofisini kavaa hovyo hovyo, ama mchungaji kavaa hovyo hovyo. Huwezi kumuona mchungaji siku yoyote yule kasimama kavaa t-shirt fulani imembana imemnyonga na vitu kama hizo, huwezi kumuona. Sasa pointi kuu ya kuhani ni kwamba mavazi yaheshimike, mavazi yasichukuliwe poa, mavazi yapewe kipaumbele kizuri katika maisha. Hii imekaje? Mwenyekiti huyu hapa.
Huwezi kumkuta padre wa Katoliki amevaa ovyo ovyo.
Amen.
Labda huyo ana mizimu.
Amina.
Huwezi kumkuta mchungaji amevaa ovyo ovyo t-shirt.
Amina.
Ukiwa nyumbani kwako, umefunga nyumba na kila kitu, vaa bukta na t-shirt.
Yes. Amen. Amina.
Lakini sio kanisani.
Amina.
Sio muda wa kuhubiri.
Amen.
Kwa sababu hatujioneshi sisi, tunamuonesha Mungu aliyoko ndani yetu.
Amen.
Mavazi ni utambulisho.
Amen.
Kati ya vitu vya kuchunga, mavazi.
Ndio. Amen.
Na kila vazi lina eneo lake.
Amen.
Ukiwa nyumbani kwako na mme wako, vaa vya kubana, aone miguu, aone makalio, hipsi na kila kitu. Lakini ukiwa kanisani, vaa kwa heshima.
Amen. Amina.
Mwili wa mwanadamu unapaswa kuheshimiwa.
Amen. Ndio.
Kwa sababu ni hekalu la Mungu.
Amen.
Tusisababishie watu wavutiwe kuvunjia amri za Mungu kwenye mwili wako.
Yes.
Mavazi ndio kivutio cha zinaa.
Amen.
Unapomsababishia mtu akakutamani, akaja kuvunja amri ya Mungu kwenye mwili wako, unaingia kwenye laana ya makufuru.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Mtukuzieni Mungu kwenye miili yenu.
Amen.
Msisababishie laana kwenye miili yenu.
Amina.